Info Channel. Subscribe now.
Yo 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 bana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa? This is Gangana Info Channel. Tumemgumia Sarafina mdada ambaye anafanya vizuri sana. Mimi naitwa Nice Sauti na Nasu, ukipenda anachokifanya niite mzungu mweusi. Nipo na Sarafina. Mambo kama
Poa. Kama kawa kabisa.
mwanzo ulisema sitaki tena, ukaja mpaka sasa hivi wamerudiana. Vipi ile neno kwenye mapenzi yanakutesa sana nini?
Mwanzo nilikuwa in love bana, nilikuwa kwenye mapenzi nimezama. Yakanikuta kunikuta, sitaki tena.
Sitaki tena ndio.
Mapenzi yakanifika hapa. Wakanifanyia matukio. Wanasema Waswahili nimepigwa matukio.
Umepigwa ndio zile mpenzi wako na mpenzi wake.
Ikapigwa tukio. Then nikaingia tena kwenye mahaba.
Ndio.
Nikaachwa tena, watu wamerudiana huko.
Kacha tena. Wote wamerudiana tena.
Kwa mapenzi yana dynamics unajua, yani hayako hivi, hayajanyoka.
Ups and downs zile na nini?
Ups and downs, hills and valleys. Kwa hiyo kuna muda utapendana sana na watu, kuna muda ambapo watakuacha bila huruma, watarudiana na marafiki zako, watafanyaje vitu kama hivyo, afu utaachwa na moyo una kidonda. Kwa hiyo
Maana wanasema ninyi wasanii kwamba mkiachwa mkifanya nini, stress zenu mnamalizia kwenye mic.
I think it's a safe way kumaliza hasira na stress. Tunatoa kwa sababu ukishare na watu ambao wanapitia na wenyewe vitu kama hivyo. Wewe kama msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ukishare unaweza huwezi jua unamfariji nani, unamgusa nani. Kwa hiyo yeah, mtu anakuwa haoni kama yuko peke yake kwenye situation kama hiyo.
Tuje kwenye kazi zako sasa hivi, tunaona kwenye kazi zako zinakuwa zina number of views tuseme zile. Kunakuwa kuna labda watu 20,000, watu 40,000, watu elfu ngapi? Yaani hawapandi mpaka kufika kwenye 100,000 hapa hivi. Yaani kulikoni, kuna nini yani?
Kwanza sio kweli. Kuna kazi zangu ambazo zimepita 100,000. Yeah, na mimi hainipi pressure. Yaani kwamba mtu mwingine atoe nyimbo afikishe 1,000,000 au 3,000,000 kwa siku, mimi nipe pressure? Hainipi pressure. Kwa sababu kila mtu ana safari yake. It's a journey, you understand? Unajifunza, una grow pole pole. Wewe ushakuona mtoto amezaliwa tu papo afu akawa nanili. Haiwezekani, atatambaa, atatembea, atakimbia. Kwa vitu kama mimi I'm embracing the process na nitafika. Sina haraka, nitafika. Mimi nafanya kazi.
Okay, tunafanya kazi.
Kazi tu.
Vanessa alikuinspire sana. Ni kitu gani ambacho kikubwa zaidi ambacho unakimisi ama unatamani kwamba bana mimi kwa Vanessa nataka nimfikie sasa kama yeye yupo?
Unajua mtu akikuinspire sio lazima yani kwamba ndo yeye tu ndo ukimbilie hapo hapo. Mtu akikuinspire, ukimwangalia vitu alivyokuwa anavifanya akakuinspire ama akakufundisha vitu yani vitu tofauti tofauti, namna ya kufanya vitu. Anakuwa tu kama role model, you understand? Kwa hiyo unaweza ukataka kufika kama yeye au hata zaidi ya yeye. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema nimejifunza vitu vingi na bado naendelea kujifunza kwa sababu amefanya vitu vingi, na same hata kwa wasanii wengine ambao wapo katika industry, kwa sababu kila mtu ana njia yake na namna yake na ladha yake. Kwa hiyo mimi pia nina njia yangu. Kwa hiyo at the end of the day nitajifunza huku, nitajifunza huku, nitajifunza huku, alafu nitafuata njia yangu ambako nataka nifike. Inaweza hata ni zaidi hapo unaposema wewe. Yeah.
Okay, tuje kwenye collab ile collab na Baddest Tumbadi, au sio?
Yeah. Na enjoy.
Ilikuwa collab yako ya kwanza.
Yeah.
Ehe, tuone kwa kupitia ile collab ilikuinua namna gani ama ilikuongezea vitu gani? Collab yenyewe kama vile kama kule kule tu kwenye kuhisia hataki mapenzi.
Ukiwa single, unajua sio watu wengi wanakuwa wanaimba kusifia ukiwa single. Of course ukiwa single kuna raha yake vile vile.
Ndio.
Yeah, unakuwa unaweza ukafanya mambo yako bila maswali, bila kufuatwa fatwa, kugasiwa.
Unaweza ukawapanga nini?
Of course, you understand? So, kwa hiyo collaboration yangu hiyo ni ya kwanza ambayo nilifanya na Baddest wakati nimeingia rasmi katika industry, na shout out kwake kwa sababu ameweza kunishika mkono pakubwa sana. Baddest ameweza kunisaidia sana. Hiyo collaboration kama mnavyoiona ni imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo shout out to you Baddest. Baddest 47, AK47. Mad love.
Pale mwishoni nasikia yo Daddy Mwambe.
Hey, Daddy Mwambe ni The Fighter, ni manager wangu. Yeah, so matukio mengi tunashirikiana naye sana. Yaani ndaki ndaki ndaki.
Unajisikiaje kufanya kazi na meneja mpambanaji kama D Fighter Daddy Mwambe?
Najisikia vizuri sana kwa sababu unaona kazi inafanyika. Yeah, kwa hiyo tofauti na unajua kuna watu wengine tu ukiwa unafanya nao kazi ni hiki, lakini kuna mtu mwingine unaona kabisa ana ile passion, ana drive, persistence, yani hachoki, ndio jinsi alivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri na ni kitu ambacho ninakihitaji kwa sababu mimi mwenyewe ni mashine, yani soja. Yeah.
Yaani mashine yani. Sasa tu Okay, tuje kwenye wasanii wa kike.
Soldier. Yeah.
Wanaonekana ni moja kati ya wasanii hapa Bongo ambao hawapeani ushirikiano kabisa. Yaani ile ushirikiano hawasaidiani na nini. Alafu sasa hivi ni msanii gani ambaye anakupa pressure sana ambaye unamwaza unasema huyu, yani huyu
Naweza nikasema lakini sio 100% kweli, lakini na
kuna asilimia fulani hivi ya mshirikiani bana, akiona huyu demu anatoboa na nini, haiwezekani bana.
unajua siku zote maisha ndo yalivyo. Huwezi ukasema tu kwa wadada, hata wote tu, yani katika maisha ukiwa hata unataka kufanya kitu ukataka kutoboa, hamna mtu atakuwa anapenda. You understand? Kwa hiyo siwezi nikasema tu upande huo. Inaweza ilisemwalo lipo kama lipo linakuja, lakini naweza tu nikasema kwamba successful route siku zote unaichukua mwenyewe alone. It's a lonely path. Kwa hiyo huwezi uka expect kila mtu atapenda unachokifanya, na ushirikiano upo, lakini labda tuongeze tu ushirikiano zaidi. Upo ushirikiano, kuna ngoma za wadada ambao wamefanya.
Nani? Yaani sasa ushirikiano, yani ushirikiano upo, which means tutegemee collab na Zuchu labda Nandy na
Jamani, Maua ameshafanya na Vanessa. Ndo nasema kwa sababu wameshaweka foundation zipo tayari. Kwa hiyo sisi tuendelee kuziongeza, ziendelee kuwepo nyingi kama zilivyo hata kwa wakaka ambao wanafanya muziki. Na kusema kweli, msanii ambaye ananitisha sana labda niseme ni SARAPHINA, kwa sababu SARAPHINA yule ambaye namuona ananitisha sana.
SARAPHINA wa Kwimba.
Yule SARAPHINA, jamani. Hujakosea sana kwa sababu mimi I'm from Rock City Mwanza, you understand? Rock City Mwanza, Mwanza, that's my home. Na naweza nikisema SARAPHINA ni kwamba kuna SARAPHINA ambaye namuona, ambaye namfanyia kazi niweze kumfikia. Huyo ndo anayenitisha mimi. Kwa hiyo na appreciate kazi za wasanii wengine wote, nafuatilia na support. Siwezi nikasema kwamba mimi sijui nani, hapana, lakini wote tunafanya kazi na tuna aim kupeleka Tanzania katika kitu wanavyofanya wa Nigeria na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo mimi niseme tuna appreciate kazi zote na mimi napambana.
Unajisikiaje kusikia watu wanasema wasanii wa kike wakali hapa Tanzania bana ni Nandy na Zuchu, yani competition ndio ipo pale, ili hali ya kwamba kuna SARAPHINA nyuma
Wataelewa tu. Wala sina haraka. Mimi nina haraka kwenye mambo yangu. Lakini siwezi, unajua kila mtu yuko entitled na opinion yake. Huwezi ukasema kwamba wewe amini hiki, wewe amini hiki kitu kimoja. Kila mtu ana maamuzi yake bana. Na akiamini kitu fulani ndio yeye mwenyewe, lakini kadri unavyozidi kufanya kazi na unavyoendelea kupambana, kazi zinaonekana. Mimi SARAPHINA ambaye nilikuwa naanza kutoa nyimbo yangu ya kwanza ni tofauti na SARAPHINA wa sasa hivi ambaye ameshafanya kazi zaidi na zaidi na shows na nini.
ambayo sasa hivi vimeo vinaingia.
Ehe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nawapa tu muda, wataelewa tu mdogo mdogo. Wanasema Waswahili, tulia dozi ikuingie.
Okay. SARAPHINA ana vibe sana. Okay, kuna mtu ambaye labda anajisikia yupo huko anasema SARAPHINA bana anamkopi sana Vanessa, anamuiga Vanessa, akoni asije na vibe lake bana, SARAPHINA anazingua. Wewe unamwambiaje?
Unajua kama nilivyosema mwanzoni, kila mtu yuko entitled to their own opinion. Yaani mtu huwezi ukamwambia wewe amini hiki au sema hiki. Kila mtu atakachokiona ndo atakachokisema. Na of course nimepokea hizo comments sana, lakini kitu kimoja ambacho naweza nikasema kwanza, much respect kwa Vanessa kwa sababu obviously amefanya kazi kubwa sana katika industry na bado anaendelea kutuwakilisha hata huko aliko. Na kitu kingine ni kwamba mimi naweza kusema kwamba personality huwezi ukaikopi hata siku moja. Huwezi ukakopi kuwa mtu mwingine.
Yaani personality ni kama fingerprint fulani hivi.
Yani personality exactly, huwezi ukakopi. Yani hata ukiangalia vizuri utaona kuna tofauti kati ya SARAPHINA na Vanessa. Kwa mtu ambaye anaangalia vizuri, lakini kwa mtu anaangalia juu juu tu atasema unamkopi. Sasa mimi tone yangu mimi nitamkopi Vanessa. Yani how?
Yaani ile vocal cord ya SARAPHINA, yani ile vocal cord ya SARAPHINA ni ya kipekee yake tofauti na Vanessa.
Mimi nimezaliwa hivyo. Mimi nimezaliwa hivyo. Tone kama tone nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu, na labda uwezo wa kucheza vile vile nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Siwezi nikakopi kila kitu. Yani hata jinsi ya kuishi na kuvaa na kufanyaje. I love style na fashion tangia zamani. Yani hata mama yangu mwenyewe anajua na wazazi wangu wanajua. Kila mtu anajua. So huwezi ukakopi personality ya mtu hata siku moja. At the end of the day, kwa watu wanaosema hivyo, nawapa tena muda. Tulia dozi waingie, wataelewa tu.
Wala SARAPHINA anaambia tulini dozi itawaingia. Okay, tuje kwa hapa Afrika. Ni msanii gani wa kike ambaye anakuvutia au anakushawishi sana unatamani? Yaani huyu natamani siku moja niingie naye kwenye biti moja yani.
I say wapo wengi sana. Respect kubwa sana hata kwa wasanii wa hapa Tanzania. Ningependa kufanya nao kazi hata wote tu kwa sababu wanafanya vizuri. Lakini vile vile kuna watu ambao Afrika nawatizama, nawaangalia, nimewafuatilia. Yemi Alade, I love her. Nampenda Tiwa. Yeah, I love Tiwa. Ayra Starr. Kuna vipaji vingi ambavyo vinakuja na mimi navifuatilia, napenda sana vitu wanavyofanya tofauti. Unajua ni vitu ambavyo viko international. Hata sisi kwetu hapa kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa. Ningependa kuwaonesha watu zaidi kwa kushirikiana nao. Kwa hiyo I hope itafanyika, I hope it will be possible na watu wataona.
COSOTA BASATA tushajisajili. Baadaye kwa sisi tukaanza kuleta malalamiko, oh, watu wamepewa mirabaa, Sarafina hajaonekana.
Muda mrefu sana.
Vipi tuzungumzie mirabaa? Wewe ile list iliyotoka pale unaionaje yani?
List ambayo imetoka kwenye Mirabaa. Kwanza kabisa naipongeza serikali na wizara yetu kwa kitu ambacho kitu kama hiki, kwa sababu ni kitu ambacho kipo positive. Mimi siwezi nikasema ni kitu kibaya, kwa sababu at one point or the other lazima industry yetu ikue. Yani hatuwezi kukaa kwenye, yani wanasema wazungu cocoon, yani kwenye kiboksi tu. Lazima mabadiliko yafanyike. Kwa hiyo kama mirabaha ni kitu ambacho tuna experience sasa hivi, na vile vile tuzo na nini, kila kitu of course huwezi kusema kwamba 100% kwamba hiki yani kimenyoka hivi. Kila kitu kikianza lazima kina changamoto, you understand? Kwa hiyo tuvipe muda, lakini mimi naona ni kitu kizuri katika industry kwa sababu industry yetu inakuwa.
Okay, tuambie nyimbo yako inapatikana wapi na
Nyimbo yangu kwanza inaitwa Wamerudiana. Ni nyimbo ya mapenzi na inaongelea usaliti. Inapatikana kwenye YouTube channel yangu Sarafina TZ, na katika digital platforms zote kabisa, Spotify, Apple Music, nini kote unaweza ukazipata kama Sarafina, na kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifollow kama Sarafina__TZ. Yeah.
mumfollow Sarafina, Sarafina_TZ, mumfollow Nice Sauti na Nasi kwenye Instagram. Hivyo yani imeisha. Au sisi tunamaliza hivyo, hatuagi sana.
Out. Yeah.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.